Mtazamaji wa DTV, tuko njiani tunaenda kwenye ujenzi. Kama unaona hapo, huyo ni bibi yangu ameongozana na wajukuu zake, wanamuongoza mradi tu aende kwenye ujenzi. Bibi yangu haoni jamani, yuko na wajukuu hapo, wajukuu ndo wanamuongoza imradi tu afike kwenye ujenzi. Mjukuu mwenyewe anakula lambalamba wala hasikii haelewi. Mtazamaji wa DTV, kama unaona hizo ni kokoto zetu ambazo zimebakia, na zile pale ni tofali ambazo zimebakia, na hule kule chini kabisa ni mchanga ambao umebakia. Kwa maana hapa kokoto za kutengenezea shimo la choo tunazo, bado tofali tu za kuongeza ili mradi tuweze kukamilisha nyumba. Kama unamuona bibi huyo anashuka. Mia mnatumia wote? Jamani, si nimekupa hela yako wewe?
Sofu na yeye sikanunua lambalamba yake.
Sofia kanunua lambalamba yake.
Hii mia ya mwingine ya Mungu.
Mia ya mtu mwingine hiyo. Wewe si ulikopo upo? Asiyekuwepo na laki alipo. Au mtazamaji wa DTV, tumefika eneo la tukio hapa. Kama unaona hii ni nyumba ambayo tuko tunaikarabati na tunaitengeneza hapa hapa kupitia sisi watu wa DTV. Na lengo leo la kuja hapa ni kuja kupiga gharama. Niwaambie gharama gani ambayo tumetumia kuanzia mwanzo, ni matofali mangapi tumetumia, mifuko ya simenti ngapi, gharama yake mpaka imefikia hapa ni shilingi ngapi. Ndio tunataka niwapigie mahesabu hapa ili muweze kujua. Yuko Sophie hapo pembeni, yuko bibi yetu, yuko baba Fahadi, wote wako hapa. Kikubwa chote ni kuendelea kuisimamia na kuiangalia nyumba hii. Jamani watazamaji wa DTV, naona kama amenisusa hivi, maana tangia nimetangaza mwendelezo wa hii nyumba mpaka sasa hivi naona hakuna chochote, hata mtu aliyetuma hata shilingi 100 kwa ajili ya kuendeleza na masuala ya kuziba ile shimo la choo, na pia kwenye kupaua hapo sijaona hata mmoja akinitafuta akiniambia Fabi basi hela kwa ajili ya kuendeleza hapo na ujenzi. Baba Fadi, mbona hizi kokoto ziko hapa? Unazitoa kule juu afu unaziweka hapa. Kwa ajili ya nini?
Nazileta hapa kwa ajili wajengee, wapate mafundi wajengee.
Iwe rahisi sana wa mafundi hapa.
Iwe wepesi sana ili wakichukua hapa nje hifadhi tu na kujengea pale.
Haya bana, mtazamaji wa DTV jamani, imefika. Kama mnaona jamani, mafundi wangu muona wamenyoosha nyumba kabisa, kama unavyoiona iko vizuri kabisa huku. Ngoja niwatembeze kote. Nyumba hii jamani imekamilika. Zile mbao za nyuma zilitolewa?
Zile ambazo za nyuma zimetolewa. Zote zimetolewa. Kazitoa Shukuru.
Ngoja niende kule nyuma. Mtazamaji wa DTV, hapa niko naonesha ni mbele, ngoja nije huku nyuma niwaoneshe mazingira, lakini kama mnavyoona nyumba hii imenyooka kabisa, mafundi wako vizuri. Leo nitawatajia bajeti ya hii nyumba tangia siku ya kwanza ambapo nimeichukua mpaka leo hii imefikia hapa upande wa lenta. Kama mnavyoona huku ni nyuma ya nyumba. Huku ni nyuma ya nyumba. Nyumba imetulia vizuri, imenyooka kabisa. Hiyo huku ni nyuma ya nyumba kama unavyoona hapo. Ni mafundi nao wameweka ile michoro ya kule mbele, wameamua iweke tena na huku nyuma. Kwa kama mnaiona hiyo michoro nayo iko hivi, huku ni nyuma kwa nyumba. Unaona hii hapa jamani imekamilika kabisa. Kwa kikubwa hapa ni kuweka paa, kuweka madirisha na kuweka vitu vingine kabisa, ili mradi mambo yazidi kusonga mbele. Mtazamaji wa DTV jamani, naomba tusapotiane jamani, naomba tuisupport hii familia kwa sababu bila nyie naamini mimi siwezi nikafika kokote vile. Bila nguvu yenu naamini mimi siwezi nikafika kokote kule. Nawategemea nyie, ndio tegemezi langu, kwa sababu tulikopo na nyie kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi hapa nilipofikia.
Msiniangushe jamani, ndugu zangu wana DTV, mradi tu tuweze kusonga mbele. Mnaiona nyumba jamani imekaa vizuri kabisa. Mwonekano wake ni mzuri kama mnaiona hiyo. Najaribu kukaa kwa mbali ili muweze kuiona vizuri. Hii hapo. Hii hapo imekamilika, vyumba vizuri kabisa hiyo. Huko ni nyuma na hilo shimo la choo ambalo nilikuwa nalisema siku zote ni hili hapo. Nyumba imetara dadi. Kwa hiyo hapa leo nitaongea na bibi, atanielezea. Alimaki aliniambia mtoto wake anaumwa, yule ambaye ana matatizo ya macho. Jamaa mnaona hii sehemu nyingine hizi hapa. Kwa ina maana hii huko nyuma huku wameshamaliza mafundi. Kila sehemu kupo sawa. Baba Fadi, unatengeneza bado mafagio?
Natengeneza kwa ajili ya biashara.
Hii kwa ajili ya nini? Biashara.
Ili kutembeza mitaani, ili kupata riziki ya kula watoto wangu.
Wakula watoto. Hapo kikubwa.
Hilo ndo nalolifanya.
Yaani kama unapambana zako na nani zako mafagio yako, maisha yanaenda hapo vizuri au vipi?
Inshallah na mimi nashukuru.
Umeona jamani, Baba Fadi huyo jamani. Anatengeneza mafagio kama unavyoona mafagio yake haya hapo. Na yako mangapi haya?
Hizi zipo kama 6.
Mafagio 6.
Zilikuwa 7 lakini mmoja nimeuza, nimepata watoto wangu wapata kula.
Kupata kula. Ina maana kwa miti ndio ipo?
Miti iko nyumbani kule.
Iko?
Iko nyumbani.
Iko nyumbani. Au mmoja unauza shilingi?
Mmoja nauza 2000.
Kwa maana ukiwa na mifagio mitano
Ukiwa na mifagio mitano na shilingi 10,000.
10. Sasa sometimes yanauzika, si ndio?
Nyingine zinauzika sana na namaliza.
Haya bwana, kumbe ni kazi nzuri. Basi kikubwa ni kujituma tu na kuendelea kupambana na maisha. Au vipi? Sofia. Haya ni
Shikamoo.
mzima wewe. Umefunga shule mtoto?
Ile jana.
Umefunga jana shule? Kwenda sasa hivi unaenda tuition unaenda?
Siendagi.
Unaenda tuition? Haya. Umependeza. Sofia, umependeza. Sema asante sasa. Haya bwana. Naona umekuja kutembelea na utembelea nyumba. Chumba chako itakuwa kikwa? Kile cha kwanza kile. Ukitoka tu unaenda sebuleni kuangalia TV, si ndio? Haya bwana, Sofia anasema chumba chake cha kwanza kitakuwa ni hiki hapa. Chumba cha kwanza. Huu hapo tayari hapo ndio umekamilika huo. Unaweka vizuri. Mimi ningekuwa nina nyumba ningenunua mfagio, lakini sina nyumba. Ningekuwa na nyumba ningenunua mfagio. Ningetumia mwenyewe. Hii ndio nyumba. Hivi roba kwa nini unavihifadhi hivi?
Hivi viroba vya kuchukulia zile kokoto za kuweka hapo.
Naona.
Alafu kama kazi yangu ikitokea kuna mtu anataka mchanga debe 200 au debe 100, namchukulia na mimi napata riziki ya kula watoto.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda.
Haya, mtazamaji wa DTV jamani, niko kwenye hii familia nilikwambia leo haswa nachopitia hapa, unaona napitia nyumba hii na wajaribu kuonesha kila baadhi ya maeneo ambayo yalikopo humu ndani. Kikubwa haswa nataka niwatajie bajeti ambayo nimeitumia kwenye hii nyumba kuanzia mwanzo mpaka hapa leo hii. Bajeti ya hii nyumba nitawatajia na nitawaelezea ni shilingi ngapi imenigharimu. Kwa nahisi kila kitu kitakuwa sawa. Jamani, namuona bibi hapo amevaa zake hijabu. Maisha anaenda, amepiga zake hijabu yake ya kwenda kabisa. Sijui leo si ndio Ijumaa atakuwa ametoka msikitini. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Mzima wewe?
Nzima tu.
Za masiku.
Nzuri tu.
Poa kabisa.
Niko poa.
Ulienda wapi? Nasikia nilivyokuja siku ya kwanza nilikukosa. Ulienda?
Nilienda kumwangalia mwanangu.
Ana nini?
Anaumwa.
Anaumwa. Anasumbuliwa na nini hasa?
Homa.
Homa. Mwanao, kwa nini mwanao anakuaga anaumwa umwa sana?
Maana macho yale macho yake. Mungu wangu. Macho yanavimba.
Macho yanavimba.
Yanakuwa kama visikenene.
Usikenene ndo nini?
Visikenene. Sisi tunaita visikenene. Umu vinavimba umu. Umu.
Vinavimba vimba. Kama mtu ambaye ametoka kulia labda.
Vinavimba hasa kama kijipu.
Kwa hiyo umempeleka hospitali hapo?
Nampeleka hospitali hela napata wapi?
Kwa hiyo yuko nyumbani?
Nimetafuta tafuta hivyo hivyo tu mitishamba mitishamba hivyo basi vijani vijani pulua pulua ndo hivyo kidogo tena vimesharudi.
Pole sana. Ndio mitihani ya dunia hivyo.
Ndio.
Mitihani hiyo, kikubwa ni kumuomba Mungu tu. Kama anazidi kumpa uhai, tumuombee Mungu kwa hizo dawa ambazo umemtafulia za mitishamba mitishamba, kama zitamsaidia sawa, si ndio? Haya bwana, naona umekuja kwenye ujenzi. Nyumba ungekuwa na macho ungeona ilipofikia hapa, imefikia upande wa lenta. Si unajua upande wa lenta nyumba ikifikia? Maana hapa imebakiwa bado kupaua tu, kuweka mabati juu, kuweka milango, kuweka madirisha, maisha yasonge, si ndio? Ila wajukuu zako, watoto wako, marafiki zako wametususa sana. Sasa hivi hata hatupati michango kabisa bibi. Kwa kikubwa cha msingi, hebu wasisitize, waambie wajukuu zako waendelee kumisaidia ili mradi muweze kufika hapa. Na kule kodi unajua inaisha hivi karibuni, si ndio? Hebu wasisitize, waambie na waambie na kule kodi inaisha, waendelee kumichangia. Hebu waambie, chukua maiki hapa.
Nishike kono. Niongee. Naombeni wajukuu zangu, wanangu, mama zangu, naombeni baba zangu, naombeni nisaidieni. Nyumba yangu ndio bado linta na bado nani, bado kenchi na bati na milango mbele na nyuma. Naomba munisaidie, mmenisusa mboni wajukuu zangu na baba zangu na watoto wangu, mmenisusa. Kwa nini? Nisaidieni, naombeni munisaidie. Kule kodi ndio imeshaisha. Sasa hivi wenyewe wanataka watufukuze. Sasa itakuwaje? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nihurumieni kwanza bibi yenu mimi. Nihurumieni mimi mama yenu. Nihurumieni mimi dada yenu. Naomba jamani, nisaidieni wajukuu zangu, nisaidieni. Mmenisusa mboni, mmenisusa siku nyingi, mjanisaidia michango. Naomba nyumba munijengee, munifunikie bati, munifunikie bati, munitafutie milango, munifunikie nani choo. Naomba kila laheri, nitoke kule niwe na mimi kwangu huku. Wenyewe nyumba yao wanahitaji, kodi imekwisha. Sasa nitakuwa mgeni wa nani? Kodi nitapata wapi nyingine tena? Naombeni munisaidie sana wajukuu zangu, naombeni kaka zangu, baba zangu, mama zangu, naombeni dada zangu, naombeni sana munisaidie, msinisuse hivyo mwenzenu. Mimi ndio masikini kama mnavyoniona, macho sina, nitaenda wapi mimi? Nitafanyaje wakinidai wenyewe kodi yao na miezi imekwisha? Naomba nifunikieni bati, nifunikieni mbele na nyuma milango, munifunikie choo changu. Najua nikiwa kwangu kidogo afadhali, natafuta riziki, nipo nyumbani kwangu, sidaiwi kodi ya nyumba. Naombeni samahani sana, naombeni nisaidieni kabisa.
Nadhani mtazamaji wa DTV mmemsikia bibi hapa anasema mkimfunikia. Ina maana hapa bibi tukifunika bati, tukiweka labda madirisha, tukiweka mlango nyuma na mbele, si mnahamia?
Bwana we, mimi nataka uniwekee mlango bati juu nimalize na umo kwenye madirisha na mlango mbele na nyuma, basi na hilo nani hilo choo mkinifunikia, basi mimi nahamia. Huo mchanga haina shida.
Tutakaa hata chini ya mchanga, hata bila kuweka sakafu.
Mchanga nisilale mimi, nikifa nalala wapi? Kwenye mchanga. Sasa nitaogopa mchanga mpaka lini? Siogopi. Sasa nataka vitu hivyo tu wangenitimizia tu, naomba. Kama kutaka kuiteleza teleza taratibu.
Watateleza hivi hivi mkiwa nyie mpo ndani, si ndio?
Ewa, kama mtataka kunitelezea mnilebee nyumba, bibi yenu nikae pa kupendeza. Lakini kwanza nahamia kidogo kidogo mnatafuta. Najua hali ngumu, lakini nisaidieni tu.
Haya mtazamaji wa DTV, hapa nilikuwa naongea na bibi. Kikubwa acha alichokuwa nakiomba ni msaada kwenu, kwa sababu anasema mmemsusa. Jamani, msimsuse. Kikubwa tumsaidie kusapoti kumalizia hili nyumba. Tangia nimetangaza ile siku ile hapo, nimekuja hapa nimeonesha muonekano wa nyumba na jinsi ilipoishia. Ni watu wengi hawajanitumia hata hela hata mmoja. Ni nabaki tu kuwaza sana kuhusu hii nyumba, lakini kikubwa jamani, watazamaji wa DTV, msitutupe, tumalizie.
Wote kwa pamoja kwa ajili tu ya kuweza kuimalizia hii nyumba. Nilisema nitawapa bajeti ya sehemu yote hii ambayo tumejenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ngoja niwatajie bajeti ya hii nyumba ambayo tumejenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nitawatajia idadi ya matofali, nitawatajia pia idadi ya vitu vyote ambavyo tumetumia kwenye hii nyumba. Hapa hii mpaka kukamilika hapa, jumla tumetumia tofali 1300, sasa na 1,300,000. Simenti tumetumia mifuko 33, 33 na mfuko wa simenti moja 16,000. Mchanga tumetumia zile gari ndogo, zile gari ndogo ambazo tumetumia gari 5 za mchanga, ambao ni kila gari moja ikija mchanga ni shilingi 60,000. Kwa hiyo 65,000, shilingi 65,000. Kwa hiyo gari utapiga gari 5 kwa shilingi 65,000. Kokoto tumetumia gari mbili ambazo ni shilingi 130,000. Kwa hiyo gari mbili utapiga mara mbili ni sawa 260,000. Nondo tumetumia 14 ambao ni sawa na 294,000. Tumetumia misumari kilo 14 ambao ni sawa na 16,000. Mbao jumla zote, maana kuna majina ambao 2x2 sijui nini na nini, mbao hizo tunanunua nyingine, nyingine sijui tulikuwa tunakodisha. Kwa maana mbao jumla zote kabisa tulizonunua, tulizokodisha, jumla mbao zote tumetumia shilingi 99,300. Waya wa kufunga, waya wa kufungia fungia hizi linta na haya hizi nani na hizi wanasema hizi milingoti ya kusimamisha hapa, jumla waya zake tulizotumia ni shilingi 22,000. Kwa jumla ya ujenzi kuanzia mwanzo mpaka ulipofikia, vifaa vyote kila kitu ni 3,027,800. Kwa ina maana kuanzia chini mpaka juu ni 3,027,800. Kwa ina maana 3,027,800 jumlisha kwa matumizi ya fundi. Fundi naye ametumia kwa tumemlipa hapa 1,600,000. Kwa ina maana ukijumlisha 3,028,000 27,800 kwa jumla na 1,600,000, jumla inakuwa milioni 6, jumla inakuwa milioni 4 elfu sitini na 4,627,800. Kwa hiyo jumla matumizi yote mpaka fundi kumlipa amekamilisha kazi yake ni 4,627,800. Kwa hiyo hiyo ndo matumizi ya huu mjengo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo watazamaji, kupitia hapa hapa DTV tumejitahidi sana, tumetumia zaidi ya 4,627,800 kuanzia tunaanza kuanzia chini mpaka hapo, na pamoja humo humo kumlipa mpaka fundi. Kwa hiyo mpaka fundi kumlipa hela yake, jumla yote tushatumia hela hiyo. Kwa hiyo maana kwa wale ambao wanahitaji kujenga nimewatajia gharama, na hapa ukipiga mahesabu hapa chini unaona hapa ni bondeni. Kwa maana tumetumia matofali mingi sana kuyaweka chini. Kwa chini tumeweka matofali mengi na tumeyalaza matofali, kwa matofali mengi yameingia huko chini na simenti imekuwa nyingi. Tumefunga mkanda chini, tumefunga mkanda pia juu. Kwa maana pia hapo inabidi nani zilikopo nyingi, simenti zilikuwa nyingi. Kwa yule mtu ambaye anajenga sehemu ambayo tambalale, hii gharama inaweza ikapungua. Kwa mimi sehemu kama nimejenga bondeni huku, yani sehemu kama kumeinama hivi mpaka tupaweke sawa, nimetumia gharama hii. Kwa hiyo jamani, kwa wale ambao labda wanahitaji kujenga, labda wana majengo yao, labda wana viwanja vyao, wanasema ni Fabi, hebu nisimamie hicho kiwanja changu, mimi nataka kujenga, nitafute namba yangu ya simu iko hapo pembeni, au namba hiyo inayopita hapo katikati, nipigie simu niambie Fabi, mimi na nyumba yangu, mimi Fabi, mimi na kiwanja changu, naomba tu uweze kunijengea. Mimi nitaenda nitampeleka fundi wangu, ataiona hiyo sehemu. Kama itakuwa ni sehemu nzuri, nitakupigia mahesabu tofali zinaingia ngapi, nitakupigia mahesabu mifuko ya simenti mingapi. Kwa hivyo, kwa kama mimi hapa nimetumia kuanzia chini mpaka juu nimetumia 4,627,800. Basi make sure na wewe ambao uko eneo lako unaenda kulitafuta, usipigwe hela nyingi sana kwa watu. Kwa vifaa kama hivi sasa hivi vitu vimepanda bei. Mfuko wa simenti sasa hivi mpaka unafika 17,000 hivi.
Sasa mimi nimekuja kujenga kipindi ambapo vitu vimepanda bei kweli kweli. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji wa DTV, tuendelee kusupport hii familia. Tuendelee kuisupport hii familia tu ili mradi tuweze kumaliza huu mjengo wake. Asante kwa wewe ambao ulikuwa nami kupitia mwanzo mpaka mwisho. Tulipoitoa hii familia ni mbali, na sasa hivi tulipo Mungu ndo mwenyewe anajua. Kwa hiyo tuendelee kuisupport ili mradi tu tuweze kutimiza malengo.